Based and gender based violence, ndio. So mniruhusu nisome tu mstari mmoja, then I'll invite my fellow pastor to come and pray for us as we continue with this service or with this event. So in the book of Matthew, chapter number 5. Matthew chapter number 5, verse 8. Or let us read verse 9. Verse 9. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Blessed are the peacemakers, for they will be called what? Sons of what? Sons of God. So, God has called us as ambassadors. As an ambassador, you have to bring peace where peace needed. You have to bring love where love needed. And also you have to bring a solution where there is what? A problem. So many, many believers or many people wanapitia shida nyingi, but we hawezi kujiexpose. Yaani mtu anateswa, mtu anapigwa, mtu anahangaishwa, lakini amejificha. So we kama uko mahali pale, you are there to bring peace. Usione watu wanapigana, watu wanagombana, watu wanateswa na wanasherekea. No. We must say no to violence. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu wa amani awabariki, na hapo mleta Reverend 90 akuja tuombe. Karibu sana man of God. Asante.
Sisi tumezoea kusema Bwana Yesu asifiwe. Hebu rudia tena, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuwaombea. Mumekubali niwaombee? Kabla niwaombee, nataka kusema asante kwa the organizers wa hii event kuileta hapa kwetu. Tumeambiwa inahusika ama inazungumzia gender based violence. Yaani inamaanisha tunapigana kwa manyumba humu humu tu. Labda sauti unayoweza kusikia ni ya wamama, lakini wanaume tukipigwa tunanyamaza tu kwa sababu tulifundishwa kuvumilia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Biblia inasema ninapowaombea ya kwamba misingi ya ndoa, kwa sababu aliyeweka msingi wa ndoa ni Mungu, na imefika wakati misingi ama msingi wa ndoa unatikisika ama imetikisika katika jamii za walimwengu. Na wakati msingi ya ndoa inapotikisika, there must be a solution. Lazima kuwe na hali ya kurejesha vitu katika hali nzuri. Lakini bado katika hali ya kufanya decision, unapata ya kwamba unafanya decision mbaya. Mwingine unachemsha maji, it's a decision anyway, lakini unachemsha maji ya kuchoma mtu. Mwingine unachukua bunduki, mwingine unafunga virako, mwingine unafanya mambo yako tu yale unaona you are making a decision. Lakini sisi kama Wakristo, Biblia inatuambia decision ni kumrudia Mungu. Decision ni kwenda kwa maombi. Decision ni kumwimbia Bwana. Naomba tusimame. Situheshimu tu Mungu, tusimame tafadhali. Asante, tunataka tuombe. Mungu wetu, Baba wetu, Katika jina la Yesu Kristo, tumesimama mbele yako na kukusanyika mahala hapa ndani ya kanisa hili la Jericho, Baba, kwa ajili tunatafuta suluhisho katika changamoto ambazo tunapitia ndani. Baba wetu, tunataka kusema asante kwa waliojitolea kusimamia shughuli hii ya leo. Ninakuomba kama mtumishi wako ya kwamba uzidi kuwapa ujasiri, kuwapa maarifa na uvumilivu, kwa sababu wewe ni Mungu. Asante Baba, asante Mfalme. Jioni ya leo nataka kuombea wote wanao kusanyika mahala hapa kwa ajili ya kusikiza viongozi hawa wa vitengo mbalimbali. Baba, wanapowasikiliza, wacha maisha yetu yakabadilike, maisha ya mama huyu yakabadilike, maisha ya ndugu huyu yakabadilike. Na yanapobadilika, jamii zetu zinazoishi hapa Kawangware zitabadilika na kuishi kwa amani. Asante Baba, asante Mfalme kwa ajili ya kanisa la Jericho kupeana nafasi hii. Ninakuomba ya kwamba mchungaji wa mahala hapa akaone baraka na wote waliokusanyika mahala hapa tena wakashuhudia baraka maishani mwao. Tunapojiandaa kwa ajili ya Krismasi, Jehova Baba, tunakuomba amani katika nyumba zetu, tunakuomba amani ndani ya ndoa zetu, tunakuomba amani hata kazini mwetu. Utukuzwe, uinuliwe na uabudiwe, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen.
Asante sana Pastor, asante sana kwa maombi. Naomba tu nimtambue mmoja wa board members anaitwa Sabrumo, awasalimie dakika moja pekee ndio asione kama nimesahau.
Hamjambo wote. Jina langu mlivyoambiwa ni Karino Samburumo, mmojawapo wa wakurugenzi wa CRF. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, and I want to believe that by the time tunaondoka hapa we will be more changed. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Okay, bila kupoteza wakati nitapatia CEO wetu ndio atuelekeze kutoka hapo.
Hamjambo nyote, hamjambo tena. Mbona hamna furaha watu wa Kawangware? Tuonyeshe furaha tafadhali. Tunashukuru. Mimi naitwa Moses Kavala, CEO Community Relations Foundation. Sitachukua muda, ni kupeleka straight away to wadhamini wetu wakuu ama waandalizi wakuu wa hii kitu KTN. Asante.
Asante sana CEO. Habari zenu? Habari zenu tena. Nafurahi sana kufika mtaa wa Kawangware hii leo ambapo tunakuwa na kipindi hiki ambacho tutakuleta kwa njia moja kwa moja kupitia KTN vile vile, na nataka kama alivyozungumzia hapa mmoja wa wahubiri ni kwamba leo tunatafuta nini? Solutions. Si ndio? Tunatafuta nini? Kwa hiyo katika kutafuta solutions pia tutawahitaji pia kusikia kutoka kwa baadhi yenu ambao mmepitia matatizo ambayo mmepitia. Si mnajua leo tunazungumzia kuhusiana na masuala ya ukatili katika nini? Katika? Asante sana. Wengine wanasema GBV, wengine wanasema mambo ya ukatili katika masuala ambayo yanaendelea katika jamii, yani kupigana na kadhalika. Hii tunaita gender based violence, ama ukipenda kwamba ukatili katika masuala ya jinsia, si ndio? Sisi sote tuko sawa. Kwa hiyo leo tutataka kusikia huu usawa ni wa aina gani? Kwa nini mama anashika panga na mpiga mzee? Kwa nini mzee ananyamaza? Si ni kweli? Si imesemekana hapa? Na pia utafiti unaonyesha kwamba wanaume wengi wanapodhulumiwa katika majumba wananyamaza. Tutataka kujua kutoka kwa baadhi ya watu ambao wako hapa siku hii ya leo. Mimi nitakuwa upande wa watazamaji, baadaye nitakuja nitazunguka hapa na pale nipate wawili watatu ambao wataweza kupeana hisia zao, lakini kwanza mimi naitwa Ali Manzu na nina mwenzangu hapa Dennis Aseto ambaye pia atachukua usukani na ataendelea na mjadala huu. Dennis.
Thank you very much, Ali Manzu. And yes, indeed, we are coming to you live from Kawangware, that is PAG, the CRF Hall, as today we have this discussion on issues to do with gender-based violence. Now, on the 25th of November to the December 10th, we were observing 16 days of activism. What exactly are we talking about when we talk about issues to do with gender-based violence, and what is our responsibility as our republic, as a community? And I'm not going to be having this discussion alone. I will be having this discussion With Dr. Josephine Obonyo, who is the Secretary Gender, State Department for Gender and Affirmative Action. Karibu sana. And next to her is Halima Aden, Senior Protection and Inclusion Officer, Islamic Relief Kenya. And next to her is Moses Kavengi, Projects Manager, Amani Counseling Center and Training Institute. And then we go to Alberta Wambua, Executive Director, the Gender Violence Recovery Center. We are waiting for Mariam Dubo from the Nairobi County Government, but that is Jacinta Kiloko, Head of Gender CRF. Karibuni sana. And back to you guys. We expect that you guys will ask questions, and on that I want to welcome you all on this conversation on issues to do with gender-based violence, as Ali would say, ni ukatili katika mambo ya jinsia. Welcome again, and a round of applause to you guys. Asanteni sana. And I'll just come to my panelists over here. I will start with you, Daktari. When we talk about gender-based violence, what is gender-based violence in short?
Okay, thank you very much. Hamjamboni nyote. Nitachanganya lugha kwa Kiswahili na Kizungu. Ameniuliza what do we mean when you talk about gender-based violence? Tunamaanisha nini tukizungumza kuhusu dhulma ya kijinsia? Gender-based violence ni dhulma ya kijinsia na iko kwa aina nyingi. Tayari mhubiri amezungumza hapa na amegusia kidogo kuhusu dhulma za kijinsia na ziko kwa njia nyingi. Na tukizungumza kuhusu dhulma ya kijinsia, sio kwamba tunasema kuhusu wanawake peke yake, sio dhulma kwa wanawake peke yake, ni pia kwa wanaume na ni pia kwa vijana na pia kwa watoto na watu wazima. Kwa hivyo ni kwa watu wote na iko kwa njia nyingi. Ya kwanza ni ya kimwili, tuseme kuvurugwa kwa mwili, gender based violence which is physical, na hiyo ndio ambayo inajulikana sana kwa sababu mtu yoyote anaweza ona mtu akiwa ameumizwa kwa mwili, ni rahisi mtu aone. Na mara nyingi unapata perpetrators ama watu ambao wamezoea kudhulumu wenzao hasa kwa jamii, huwa wanadhulumu wenzao mahali hapaonekani, mahali nguo imeficha. So mara nyingi unapata mtu akiwa amedhulumiwa na inaonekana kwa uso, for example uso imevimba, mara nyingi utapata mwili tayari iko na alama nyingi, kumaanisha ni mtu ambaye amedhulumiwa kwa muda mrefu. Na pia iko njia nyingine ya dhulma ambayo ni ya kingono, sexual gender based violence. Na hii pia inafanyika kwa watu wote, kwa wanawake, kwa wasichana wadogo wadogo, kwa wanaume na kwa watu wote. Na hiyo pia inafanyika mara nyingi domestically, kwa nyumba na pia nje. Na tuna aina nyingine ambayo inaitwa emotional violence, na hii ni dhulma ambayo mara nyingi huwa haionekani, lakini unapata mtu mara nyingi akipata dhulma kwa mwili, dhulma ngono, mara nyingi unapata pia atakuwa na emotional violence kwa sababu atakuwa na mawazo mengi ambayo inaweza ikamtuma katenda jambo mbaya, hata kujiumiza kwa kujiua. Na ya mwisho tuko na ambayo inaitwa economic violence, na hii kwa Kiswahili tutasema ni dhulma ambayo ni ya kiuchumi, ambayo pengine unapata mtu anafanya kazi lakini pesa yake yote inachukuliwa. Mara nyingi kuna wanawake ambao wanafanya kazi lakini pesa yao yote anaweka kwa mkono ya mwanaume, na niyo mwanaume ndiye ataamua nini atafanya na pesa yake. Na pia utapata pengine kuna mtu ambaye ananyanyaswa, anafanya kazi na halipwi. Hiyo pia ni dhulma. Kwa hivyo dhulma ya kijinsia inakuja kwa njia nyingi, na hayo tu ni machache, na najua tutazidi kuongelea kuhusu haya mambo yote. Asante.
Now, Halima, when you talk about gender-based violence, there are different vices, rather different category of gender-based violence, as Daktari has indicated. But now, from Islamic Relief, what are some of the cases that you find on a daily basis in terms of your numbers? What carries the day and what do you do about it?
Asanteni sana. Kwa majina naitwa Halima Adan, nafanya na shirika la Islamic Relief Kenya. I'm the safeguarding focal person na pia nahakikisha protection and inclusion ya wale watu ambao wako vulnerable ama hawana uwezo. So in terms of facts and figures, In Kenya currently about 13% ya wanawake ama wasichana tangu wazaliwe wameweza kunyanyaswa kwa sababu ya kijinsia na wamepigwa ama wakanyimwa rights zao kwa njia moja ama nyingine. Na mara nyingi mahali sisi tunafanya kazi kama shirika la Islamic Relief kama Mandera, Garissa, Wajir, mostly inasababishwa na culture ya ile jamii inaishi pale. Mfano mmoja wa gender based violence counties za Northeastern Kenya ni early marriages, wasichana wanaoleka wakiwa na umri mdogo, na hiyo ni kwa sababu culture yao inaruhusu. So wakati msichana anaolewa akiwa mdogo, hana uwezo wa kumaliza shule na mostly anakuwa anategemea familia ama mume wake amsaidie in all ways. So sometimes watu wengi wanafurugana kwa familia kwa sababu ya mtu anaona kama hajatimiza mahitaji yake. Njia ingine pia ni cultural practice ya female genital mutilation ambayo inafanyika about 95% ya wanawake ama wasichana wa Northern Kenya wamekeketwa. So hii ni act ambayo inakubalika, na sisi kama shirika la Islamic Relief tumeona kuwa ndio tuweze kupunguza hizo numbers, tumeamua kufanya kazi na especially the faith leaders, na katika hizi eneo wakubwa wa the faith leaders ni wale ambao wako trusted na hizi communities. So tunawatumia, wanafundisha watu kutumia dini, wakaelewa rights zao, wakaelewa zile tendo ambazo zina cause harm na zile ambazo hazifai kufanywa kwa wanawake.
And Moses, acha nikuite Musa. Eh? Mambo mengi sana kuhusu mambo ya ukatili wa jinsia ni mambo ambayo sisi kama Wakenya tunaona siku zote. Nyinyi kama the Counseling Society, watu wengi wanataka kuja kwenu lakini hawajui watafika vipi. So itakuwaje sisi kwa wale ambao wanataka usaidizi wanawafikia kivipi na nyinyi mnawasaidia kwa njia gani?
Okay, asante Dennis. Habari zenyu? Kwa kweli sisi kama washikadau wa counseling services huwa tunajaribu kusensitize the community kutufikia, na ni rahisi sana, kwa maana once umejielewa na umekubali uko na shida, basi hapo ndio njia ya kwanza kukubali kupatiwa usaidizi. Hapo kwa kusupport pia community, tumejaribu pia kufanya kazi pamoja na serikali kukubali entrenchment of psychosocial support services in the community and even at workplace. Kwa maana wale washikadau hao ndio watu wa kwanza kutufungulia mlango kusupport the community. The other aspect, how we are trying to make these services be affordable and accessible is knocking the government doors and to allow counseling services to be included in the national, the NHIF, now the new National Social Health Services. So that is what we are trying to knock the doors of the government to allow these services to be affordable and be accessible. The other aspect is on issues of men. Wanaume wengi hawakubali kufungua roho. So this is what we also are trying to sensitize the community, ya kuwa usikae na shida kama wewe mwanaume, tokea mbele, ufungue na ujikubali ya kuwa una shida, na hapo ndio tutaweza kupunguza haya maneno ya vita katika jamii yetu. Na this one of the approach we are using is where we are engaging men in accountable practices, where first we sensitize them that GBV is a vice that deprives people rights in terms of economic and psychological wellness.
Yeah, thank you very much, Moses. But let me come to you, Alberta, Mkurugenzi, GVRC. And Tunapozungumza kuhusu mambo na ukatili, mambo ya jinsia, inakuwa ni swala gumu sana kwa watu wengi, kwa sababu kama Musa anasema, wanaume hawataki kuzungumza, kwa sababu wanaume siku nyingi ameambiwa, we ni mwanaume, kaa kindume, kaa kindume, unajua, shikilia papo hapo. Lakini pia tunapata kuna wale wanawake ambao pia wana they go through these issues na ni vigumu sana kwa kuzungumza kwa sababu community inasema wasizungumze, ni kama tabu wao kutoka nje kwenda kutafuta usaidizi. Wale ambao wanakuja kwenyu na katika kituo chenu, ni nini mko nacho cha kuwaambia wale ambao wanajipata katika shida hizi ambazo tunazungumzia leo?
Asante sana, habari zenyu. Kituo nachofanya kazi GVRC, tuko katika hospitali 9 kwa hii nchi, na kuna zingine 14 yenye tumefungua zinaitwa GBVRC katika hospitali za kiserikali. So wakati mtu anadhulumiwa akija kwa zile hospitali huwa anapatiwa, huwa tunahimiza, tunawasi muweze kuja kabla masaa 72 hajaisha ili uweze kupata matibabu. Matibabu yenyewe zinaweza zuia magonjwa tofauti tofauti kama ukimwi, kama mimba, kama magonjwa za STIs ama magonjwa za ngono na zinginezo, hepatitis B na zingine. Kwa hivyo kwanza ukikuja kwa zile vituo unapata usaidizi. Usipoweza kufika kwa ile kituo, unaweza piga simu katika namba 1195 ama hotline ya GVRC 0800 720 565, na tunaweza kutumia ambulance ili uweze kuja kupata matibabu. Alafu pia unapata ushauri, vile pia Moses amesema kuna ushauri utapata kwa muda hata takriban mwaka mzima. Alafu pia huwa tunaenda kwa courts ama kwa legal access to justice, tunafuatilia kisheria, tunatoa ushuhuda ili uweze perpetrators waweze kushikwa, alleged perpetrators. So wakati unakuja unapata ile matibabu, lakini zaidi ya hapo pia huwa tunatoa elimu kwa community, venye tu umesema, because kuna a lot of stigmatization. Wakati mtu amedhulumiwa, kama vile mwabiri mmoja alisema kuna bystander attitude. Tunasikia nduru kwa jirani lakini hatutaki kuongea. Tunaenda kwa chama ama mikutano za nyumbani, kama sasa wakati wa Christmas tunajua Alberta amechapwa jicho, anachapwa na bwanake, lakini tunajifanya tu hatujui yoyote, ama tunajua mmoja wetu anabakwa na tunanyamaza tu kifamilia. So one ni kusensitize community pia waweze kujua kwamba ni makosa. Uligusia pia kwamba wanaume hudhulumiwa na uongei. Kwa hivyo pia muhimu sana kitu tunaita socialization, vile tunalea watoto wetu. Ni sawa watoto kulelewa kwamba wanaweza express emotions zao. So the same thing unaambia mwanaume kaa kidume, and things like that. It's really wrong, but we also need to create safe spaces ama kuweza kutenga vikao yenye pia wanaume wanaweza jadiliana na kuongea juu ya issues zenye zinawa affect. Na ningependa pia kuhimiza kwamba vile wengine pia wamesema, dhulma ya kijinsia si dhulma kwa mwanamke peke yake, though wengi wanakuanga wanawake na wasichana, but pia wanaume wadhulumiwa. Pale nafanya kazi kwa mwaka tunakuwa na takriban waathiriwa survivors 4,000 na 10%, those are 400 survivors are usually male survivors. Na wao pia wanapitia aina zote za dhulma za kijinsia zenye Dr. Josephine amesema. Asante.
Nitakuja kwako Jacinta Kiloko kutoka CRF now. Tukizungumzia kuhusu mambo na ukatili katika jinsia, unapata wewe unatangamana na community siku zote, ya? So in terms of zile shida ambazo wananchi wana community watakuletea wewe ni kama gani, na juhudi zenu kuhakikisha kuwa wanapata usaidizi, je, ni kwenda kwa polisi au wanaenda wapi kufikia GVRC, mnahakikisha kivipi kupata usaidizi kutoka kwa Moses Counseling, wanapata kivipi? Je, nyinyi mnatangamana nao kivipi na ni assistance gani mnawapatia wao?
Okay, habari zenu. Ile kitu sisi hufanya kama CRF tukipatana na wale mostly unapatanga kama kijiji hii yetu ya Kawangware, sana sana wale wanakuwa na hiyo gender based violence, mostly unapata ni watoto na sana sana ni watoto wasichana, si sana kwa vijana. Nao watoto unaweza pata huyu msichana anaweza kuwa, for example, Kama mimi Jacinta nilioleka na mtoto msichana, unapata ule baba ako against yule mtoto wangu, anamtaka cha lazima. So unapata huyu mtoto ile time yenye ako nayo anapitia mangumu na hawezi kuja kuniambia ama ambie mtu mwingine pale. Kwa hivyo hiyo jambo ikitendeka pale kwa community, wanakujanga mahali niko. So wakikuja mahali niko, kitu ya kwanza nawahimiza kukuwe na evidence, huyu mtoto asioge, usioshe ule mtoto, ndio kama anaenda mahali nitamforward aende, isikuwe evidence iko complete. Ndio sasa ikiwezekana kama ameenda hospitali, amefanyiwa kila jambo lolote lile, hapo ninachukua jukumu la kumforward aende kwa police station.
And I think on that note, I will now throw it back to you guys. Kwa sababu unajua tukiketi hapa siku nyingi sana unapata hizi issues, panels wataongea, madaktari watazungumza, lakini leo tunataka tuje kwenu tuzungumze na nyinyi. Na ndiposa namwalika Ali Manzu aje kwenu akazungumze na nyinyi tuweze tukasikia mna yapi ya kusema.
Vyema sana. Nadhani cha msingi kwanza ni I think we need to approach the elephant in the room. Imesemekana hapa na pia utafiti umesemekana kwamba idadi kuu ya wanaoathirika na dhulma za jinsia wanapiga kimya. Kweli? Wanaume, tatizo liko wapi? Nadhani aliosema lipo ni nani? Asante sana. Nitaanza na mzee wangu hapa mmoja. Kina mama tutakuja kwenu. Lakini kwa nini mwanamume unapopata dhulma za jinsia unaamua kunyamaza tu? Kwa nini unajinyamazia wakati ambapo unakuta kwamba unaathirika? Naomba usimame hapa ulipo tu, alafu utujibu hilo swali.
Naamini kwamba kwa sababu sisi wote ni Waafrika, kuna zile mila ambazo tulilelewa nazo kwamba mwanaume si wa kulia ovyo ovyo, na kwamba ikaja ikafika kiwango kwamba sasa huyu mwanaume anapolelewa katika yale mazingira kwamba yeye si wa kulia, then inakuwa vigumu yeye kutoa hisia zake kule nje kwa sababu ya ile anafili anadumishwa na wale wengine jinsi ambavyo watakavyomjua. Pia jambo lingine ambalo linaweza changia zaidi ni kwamba jinsi ambavyo wakati unaenda kutekeleza ama kuripoti ya